Wawadhibiti vijana wanadhibitije? Sasa baadaye kuja kufungwa ile goli, ndio baadaye wakaja kupotea, umeona, wakapewa penalti moja. Ile penalti ilikuwa sio yenyewe, umeona, ila sasa advantage irudi. Mwisho wa siku Aziz Ki kakosa, Aziz Ki kukosa, wazee wakaenda kambani tena. Ile biashara ndio ikaishia pale, ndugu yangu. Ila da, nawapongeza sana, japokuwa watoto wamejitahidi sana.
Mchezo wa jana jinsi nilivyoangalia, la kusema Yanga ameongezewa tundu. Kutoka tundu moja mpaka matundu mawili.
Nadhani nini sababu kubwa?
Sababu Yanga timu mbovu si ya siku tunajua. Hakuna sababu nyingine. Yanga tunajua ni utopolo.
Timu mbovu kwa mechi mbili.
Aso mechi mbili tu, hata anavyocheza kila mechi, baada ya mechi unaangalia unaona situation ambayo walikuwa nayo. Yanga ni timu mbovu kila siku. Yeah.
Unadhani ushauri gani unaweza ukawapa kuelekea dirisha dogo la usajili?
Mimi nasema Yanga kwa kweli sina ushauri wa kuwapa kwa sababu hata nikiwaambia hawatanisaidia kitu. Hawatanisaidia kitu. Hata kitu kimoja. Kwa sababu gani unajua? Kwa stage waliofikia Yanga sasa hivi, labda wame ligi wakacheze ligi daraja la pili kwanza, kwa sababu kwenye ligi kuu hawezi. Yeah.
Na kwa upande wako unajipa asilimia ngapi za kuendelea kushikilia namba moja?
Hiyo una mpinzani kwani? Wewe uogopi? Kuwa Simba anaongoza ligi sasa hivi.
Yeah.
Unadhani nini kimepelekea mpaka Yanga kufungwa?
Jana kilipelekea Yanga kufungwa. Nimeona Ibra Bacca hayupo, Dickson Job hayupo. Mpaka Yanga wakafungwa.
Hiyo ndo sababu kubwa ya Yanga kufunga, kwamba wakikosekana wachezaji hao wawili tu wanafungwa.
Amna, ndio hivyo. Wakikosana wachezaji wawili hawana kikosi tena.
Unawashauri nini kuelekea dirisha dogo la usajili?
Watafute beki wa ziada tu. Yeah.
Hilo.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na Sara.